Ile taarifa ya Dr. Bashiru irushwe kwenye vyombo vya habari. Namuomba Dr. Magufuli, ikimpendeza, taarifa ya Dr. Bashiru juu ya wizi wa mali za CCM isiwe siri, irushwe public, wa Tanzania watashtuka. Kuna mambo mazito yamefanywa na baadhi ya viongozi wetu wasioadilifu, ndugu zangu, na ni aibu unapowaona hao sasa ndio wanakuwa tena wa kwanza kujitokeza. Hapo mimi Lusinde siwezi kukaa kimya, lazima nijitokeze kuja kuirekebisha hiyo hali. Kuna viongozi walikuwa wamejinufaisha na chama hicho, wanafanya mali yao. Bashiru kaleta ile taarifa, wamenyang'anywa. Nyinyi mashahidi, Channel 10, nani alijua kama ni mali ya CCM? Pesa zimechangishwa kwenye Vodacom, nani alijua CCM wanahisa? Michango ya wafanyabiashara wakubwa, watu wamekula. Kwa hiyo nilikuwa nasema namuomba Dr. Bashiru, ili kuondoa mzizi wa fitina, watu wajue mbivu na mbichi ni zipi, hebu wazipe TV zote za nchi hii zirushe ile taarifa ya Dr. Bashiru. Kama hao wengine tunaowaita waadilifu au watu wenye heshima, tutaendelea kuwaheshimu. Hatuwezi kuwaheshimu. Kwa hiyo ndugu zangu, hii nchi alisema tangu anaingia madarakani anakuja kuirekebisha. Na akasema nitagusa baadhi ya watu. Sasa kuna watu wanaopiga kelele sasa hivi, baadhi yao wana CCM, ukiwasikiliza Kinana, ukiwasikiliza na wenzake Kina Nape, hawalalamiki juu ya utekelezaji wa ilani, wanalalamika juu ya maslahi binafsi. Mtu anasema kwamba oh, wewe unawasahau wenzako waliokuwa madarakani. Unawasahau kivipi? Kwa hiyo unategemea cheo au unategemea kitu gani? Tabia ya wastaafu wa nchi yetu, baadhi yao wakimaliza utumishi iwe kwenye serikali au kwenye chama, wanakuwa madalali wa wafanyabiashara wakubwa, wanaongoza watu kukwepa kodi. Oh, wewe njoo uwekeze Tanzania, mimi nitakusimamia, utakwepa kodi na utawekeza, lakini zangu kiasi fulani. Hii tabia Magufuli ameikomesha. Hakuna sasa hivi mstaafu yoyote atakayefanya udalali wa wafanyabiashara, wawe wakubwa wa ndani au wa nje. Ndio mnasikia malalamiko sasa. Oh, tumebanwa, tumebanwa. Alisema mkuu wa nchi. Na kama tulimfuatilia vizuri Dr. Magufuli, hotuba yake ya mwanzo alisemaje? Neno moja ambalo nataka niwakumbushe hapa. Alisema wale ambao wamekula sana sasa basi. Ile ilikuwa ni lugha ya kistaarabu sana. Kwamba jamani tuishie pale, tusiendelee, kwa sababu nataka sasa kujenga nchi. Nataka kujenga reli, nataka kupeleka maji, nataka kupeleka umeme vijijini. Siwezi kufanikiwa kama nyinyi mtakuwa mnaendelea kula kama mlivyokuwa mnakula zamani. Ndugu wa Tanzania, lazima tukubaliane, hivi nchi nzima ya Tanzania ilikosa ndege hata moja? Nyinyi wanahabari, tena watu wa Dar es Salaam mnaelewa. Leo Magufuli kaja tuna ndege 8 na zingine kaagiza juzi. Bado huyu tunamuona mshamba. Ila tuwasikilize hawa walaji hawa. Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, nimekuja kusema watu waache kulalamika maslahi binafsi. Wezi ndani ya chama, watu ambao wameshughulikiwa, wamefika mahala wanapiga kelele zisizokuwa na msingi.